Na tulisema kwamba na tafsiri hatafsiri neno moja moja, bali anatafsiri maana kwa ujumla. Kuna baadhi ya tafsiri za Qur'an wakuta tafsiri neno kwa neno, kama tafsiri al-Jalalain, fahimtum ya ikhwan, ya al-Mahalli na as-Suyuti. Kwa hiyo kama sijasahau jina la, kwa hiyo zile tafsiri unakuta na tafsiri neno kwa neno, ama hapa pametafsiriwa aya nzima kwa ujumla. Fahimtum ya ikhwan. Aya kwanza, bismillahir rahmanir rahim. Na mnaona hapo aya bismillahir rahmanir rahim imeandikwa namba, sio kuonyesha kwamba ni aya ya kwanza katika surat Al-Fatiha. Fahimu ikhwan. Alafu pia ni washauri wakati tunapokuwa tunasoma kwa mfano kama Bukhari au hizi darasa za amma au tafsiri ya Qur'ani, unapokuwa na madaftari yenu pembeni, unaandika tarehe ya darasa, kwa sababu hizi ni darasa zinazojikariri. Umeelewa? Hata ukitaka kufanya murajaa unajua hii darasa ni tarehe ngapi. Unaandika tarehe ya darasa, tafsiri ya Qur'an, Suratul Fatiha, aya ya kwanza mpaka ya kadha. Umeelewa? Ni rahisi sana kurudi katika murajaa vizuri. Naam ya ikhwan, wameikhtilafiana wanachuoni kwamba je, bismillahir rahmanir rahim basmala ni aya katika sura zote za Qur'ani au ni aya katika suratul Fatiha? Fahimu ikhwan. Kauli ambayo ina nguvu kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya katika surat Al-Fatiha, ni aya katika suratul Fatiha. Umenielewa ikhwa? Sasa wanasema sasa kama ni aya katika suratul Fatiha, na sisi tumesema suratul Fatiha ni nguzo, kwa nini hamuisomi suratul Fatiha bismillahir rahmanir rahim katika swala? Naanza alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha itakuwa imekamilika? Haijakamilika. Kwa nini hamuisomi? Kwa nini sasa, wakati suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala? Fahimu ikhwa? Sio kwamba hatuisomi, isipokuwa tunaisoma kwa siri, hatuisomi kwa sauti. Ila bismillah tunafanya nini? Tunaisoma, lakini tunaisoma kwa, hatuisomi kwa sauti. Kwa nini sasa? Ndio hivyo ilivyothibiti. Simenielewa? Thibiti kwamba Mtume alikuwa haidhihirishi basmala. Fahimu ikhwan? Sasa nini kama alikuwa na hadithi zimekuja kwamba alikuwa haidhihirishi bismillah, lakini alikuwa anafanya nini? Naisoma. Siku moja niliwahi kuwapa hicho kisa. Kijana mmoja alitoka masomoni akarudi nyumbani kwao. Kwao mjini huko. Sasa alikuwa ni mwenyeji, ni kijana mwenyeji. Msikiti wa mzee wake ulikuwa ni msikiti wa masufi, katika msikiti ya nini? Ya masufi. Kijana kwa sababu ni wa nyumbani akapitishwa mbele akaswalisha katika msikiti wa wazee siku ya Ijumaa. Akaingia akaanza akusoma akudhihirisha bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Simeelewa? Wazee waliumia sana. Yaani kuna watu wakuta anaumia kweli, aliumia, anatuswalisha huyu kijana ametudharau kabisa sisi. Fahimu tumeelewa. Baada ya swala Ijumaa watu wamejaa, akasimama yule mzee. Hii kisa tulikuwa tunapewa na shekhe wetu Ahmad Al-Jazairi, Allah muhifadhi. Sasa yule bana wale yule mzee aliposimama akachukua msaafu kama hivi, alafu akawaonyesha umii, jamani Waislamu, naona hii nini ni Bismillahir Rahmanir Rahim, namba ngapi? Moja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, namba mbili. Kwa hiyo hii ni aya katika. Kwa nini kijana akuisoma?
Akataka kumdhalilisha yule kijana. Umenielewa? Kijana, unaachaje aya? Hujaisoma. Sasa hii ni hali fulani, ni vitimbi vya mtu ambaye hajui na tayari watu washala kweli ameacha aya. Kijana akasimama na yeye akasema, jamani, nisameheni, inawezekana nimezisahau, kwa sababu alienda na mazingira, sababu msikiti ushafurika, ukisema unakataa unaweza ukapigwa. Simenielewa ikhwani? Sasa mimi nafanyaje? Anasema naomba nisamehewe kwa sababu mimi ni binadamu. Simenielewa? Wasee wakashusha pumzi. Lakini pia na mimi na jambo moja hapo. Umenielewa? Mimi ndugu zangu Waislamu, baada ya neno wala dhalin kuna nini? Anasema hamna kitu hapa. Hamna chochote. Naam. Sisi mbona wala dhalin tulipomaliza tukasema amin, iko wapi hapa? Umeelewa? Nionyesheni amin, kwa sababu mimi kweli nimesahau kile kilichopo binadamu. Nini nimeweka ambacho hakipo? Wazee na wao wakagawanyika msikiti mara mbili. Simeelewa, wanaomsapoti kweli, shapata kundi. Kwa hiyo kijana naye akaanza kujiachia kuelezea sunna. Jambo ndugu zangu, jambo la sawa ni hii 1 2 3. Mimi si kwamba sikuisoma, nilisoma, lakini nilisoma kwa sikuidhirisha, na hii ndio sunna. Simeelewa? Alianza kutengeneza nguvu na kupata watu watakaomnusuru, alafu ndo waingize nini. Lakini angelisema mwanzoni watu wasingefanya nini, kwa singemuelewa. Hii ni katika kuangalia njia na kuwa na hikma katika dawa. Fahimu tumeelewa? Naam, tuendelee.